Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12.
Inasema, lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu.
Lakini sasa tukupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa. Roho Mtakatifu ndiye atatujulisha tuliyokirimiwa, ndiye atatufunulia, ndiye atatufundisha, ndiye atatujulisha. Soma Mithali sura ya kwanza mstari wa 23.
Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu.
Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu.
Tazama, nitamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu.
Mungu anasema geukeni kwa ajili ya maonyo yangu. Maana yake acheni njia zenu zisizofaa. Acheni, yani anataka tuwe safi, tugeuke. Kugeuka maana yake ni kuyaacha mabaya. Ndio maana ya kugeuka. Sasa anasema acheni maovu, nigeukie. Mkisha nigeukia mkaacha maovu, nitawajazeni roho wangu. Roho wangu atawajulisheni maneno yangu. Bila Roho Mtakatifu hatuwezi kulijua neno la Mungu. Roho Mtakatifu sisi ndiye anatufunia mambo. Ndio unaona watu waliookoka tunaweka mikono juu ya wagonjwa, ni kwa sababu tumeyajua Roho Mtakatifu ametufunulia. Kuna mambo yetu mengi, kuna mambo yako mengi kwa Mungu anayoyafunua ni Roho Mtakatifu. Biblia inasema geukeni. Ngoja nikwambie, kanisani watu wa Mungu wamo, lakini wengi wana shingo ngumu, wengi hawataki kugeuka. Umeshagundua mkisema meza ya Bwana watu huwa wanapungua? Umeshagundua? Ewo, hata kwetu huwa wanapungua. Kwa nini wanapungua? Mtu anajua na njia zake na hayuko tayari kuziacha. Ndio maana yake. Kwa sababu angeamua kumwambia Bwana nisamee haya, nimeacha, anafanyaje? Anashiriki. Si ameshatakaswa? Ndio maana ninasema mtu kabla ya kushiriki ajioji. Yaani atengeneze. Sasa unakuta watu hawataki kutengeneza. Yaani kuna mtu anaweza kukuta mnaye kanisani miaka miwili mitatu, kila meza ya Bwana yeye ashiriki. Hataki kugeuka. Anakosa mambo mengi. Yaani kama una tabia fulani unaishikilia, hiyo inazuia mambo yako mengi kwa Mungu. Ungeamua kuiacha ukamwambia Mungu nisamehe. Biblia inasema hivi, atendaye dhambi hatafanikiwa, bali aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Basi unaacha. Hasara ya kukaa na jambo ambalo unajua ili Mungu apende, hasara yake ni kubwa. Unazoea mambo yako mengi. Shetani anakwenda kwa Mungu anashtaki. Anasema Mungu wewe ni wa haki, huwezi kubariki mtu mwovu. Huyu ni mwovu, ana njia hizi na hizi na hizi na hataki kuacha. Wewe Mungu ni wa haki. Anapeleka mashtaki. Biblia inasema mshtaki wenu Ibilisi anatushtaki kwa Mungu. Anapeleka ombea kila dakika. Kwa hiyo moja ya kupata baraka za Mungu ni kuhakikisha unaachana ambacho unajua kwamba hiki hakiendani na mtu anaenda mbinguni, hakiendani na mtakatifu, kwa faida yako. Ili nini? Baraka za Mungu, Mungu aachilie baraka zake juu yako. Moja wa baraka ya watu waliookoka ambayo Mungu aliahidi ni kujazwa Roho Mtakatifu. Hiyo ni ahadi ya Mungu, na Mungu akishaahidi lazima afanye. Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 20. Biblia inasema maana ahadi zote za Mungu katika yeye ni ndiyo na katika yeye ni amin, ili Mungu atukuzwe kwa sisi. Maana ahadi zote za Mungu katika yeye ni ndiyo. Maana kila ahadi ya Mungu lazima Mungu aitimize. Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 20, tusome.
Maandiko yanasema, maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio, tena kwa hiyo katika yeye ni amini, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi.
Yaani Mungu akishaahidi kitu wewe ni kukiomba. Basi Mungu akiahidi ameahidi. Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Amesema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Mungu alishaahidi. Ahadi ya Mungu wewe unaiomba. Na kesho ni ibada ya kuomba.
Mungu tunataka utubatize, utujaze kama ulivyowajaza mitume. Petro alipokwenda kwa Kornelio, Kornelio walikuwa ni wa mataifa, hawakuwa Wayahudi. Lakini Roho wa Mungu akamwambia nenda kwa Kornelio kwa sababu sadaka zake zimefika. Petro akaenda kwa Kornelio. Alipoanza kunena, yani alipoanza kuhubiri, alipoanza tu kuhubiri, wale watu walikuwa ni mara yao ya kwanza kusikia Injili. Alipoanza kunena Petro, Matendo ya Mitume sura ya 11 mstari wa 15. Petro anasema alipotoka kule akarudi kwa wenzake mitume, akaanza kuwapa mrejesho mambo ambayo Mungu amefanya kule kwa Kornelio. Anasema hivi, nilipoanza kunena Roho Mtakatifu akawashukia kama alivyotushukia sisi mwanzo. Hebu soma huo mstari.
1:15 inasema, ikawa nilipoanza kunena, Roho Mtakatifu akawashukia kama Bwana jinsi alivyosema. Nitarudia. Ikawa nilipoanza kunena, Roho Mtakatifu akawashukia kama alivyotushukia sisi mwanzo.
Anasema Roho Mtakatifu akawashukia kama alivyotushukia sisi mwanzo. Tena anasema haikuchukua muda. Tena anasema wala nilikuwa sifundishi habari za Roho Mtakatifu. Nilipoanza kunena tu habari za Yesu, nilipoanza kuhubiri, Roho Mtakatifu akawashukia. Yaani Mungu kuachilia Roho Mtakatifu kwa kanisa sio kitu kigumu. Ni mioyo yetu imekaaje basi. Hiyo tu. Sio kitu kigumu. Alipoanza kunena, wale watu ilikuwa ni mara ya kwanza kusikia Injili. Lakini wakafungua mioyo yao yote, wanasikiliza, mioyo yao imefunguka. Roho Mtakatifu kushuka. Yeah. Kwa sio jambo gumu. Usiweke kwamba mimi sijaja, mimi naweza, mimi nimekaa muda mrefu. Hamna time muda mrefu. Usimwendee Bwana kwamba nimekaa muda mrefu. Wewe nimwambie nataka kujazwa basi. Atakagi maneno mengi. Mungu atakagi ngonjera nyingi. Mwambie Bwana nataka kujazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Nijaze kama ulivyojaza wengine. Wewe hauna upendeleo. Unamwambia, yani tukiwa katika ile ibada, sahau kwamba una mtu mwingine. Jione kama uko peke yako kwenye holi. Bwana apewe sifa. Usiangalie fulani anaombaje, fulani anani. Hamna. Wewe na Mungu, gangana na Mungu. Aliahidi, yani hatufanyi kitu ambacho labda tumekibuni wenyewe. Hamna, tunafanya kitu ambacho amekiahidi na amefanya vizazi na vizazi, watu wamejazwa Roho Mtakatifu. Na wewe ni haki yako kujazwa ili ukamzalie Bwana matunda, ili huduma yako iwe yenye nguvu na nyepesi. Roho Mtakatifu yani anakufanya unatumika alafu uchoki. Nilikuwa Kigoma mwezi wa 8 mwaka huu. Nilikuwa Kigoma. Nilihudumu makanisa 8 bila kupumzika. Nilianza Manyovu kule, nilikuwa na Manyovu wiki moja. Kuna kijiji kinaitwa Kitambuka kule Manyovu kule. Kanisa la FPC. Wiki moja nikamaliza, nikavuka nikaenda Burundi. Wiki moja nikamaliza, nikapanda basi nikaja Kigoma mjini. Nikaenda kwa sehemu inaitwa Kalela, kilomita 56 kutoka Kigoma mjini kama unaenda Kasulu, kwa mchungaji anaitwa Gervas, ni mwalimu wa chuo cha Biblia cha Bigabilo. Nikawa na wiki moja, nilipomaliza nikaenda Kikungu, mchungaji anaitwa Majaliwa, nikawa na wiki moja. Nilipotoka Kikungu nikaenda Mwanga kwa Askofu Zakaria wiki moja. Nilipotoka Mwanga nikaenda Ujiji kwa Anas wiki moja. Nilipomaliza nikaenda Gungu kwa mchungaji Jafet, katibu wa huko. Nilipomaliza nikaenda Majengo kwa mchungaji Jeremia. Makanisa 8 nikamaliza.
Alafu nikawa niko mwepesi. Bwana pesa. Kwani mwepesi miezi miwili. Roho Mtakatifu anafanya mambo yanakuwa mepesi. Anakuondolea kuchoka, yani unaona kama vile hujahudumu. Ndio maana akaitwa msaidizi. Anakuja kutufanyia wepesi, kuyaondoa magumu, lakini kufanya ambayo hatuwezi kuyafanya bila yeye.